Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Official Nai bwana, baada ya kuona watu wengi wanamsema na kuona kwamba ni mtu ambaye anatafuta tu attention na kiki na nini za kupita na upepo, si unajua tena wasanii wetu bwana, kwa kiki wako vizuri.
Yep. Kwa kiki wako vizuri, hawajambo.
Sasa baada ya kuona kwamba amesema kuhusiana na bata lilokuwa akila ye pamoja na mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya Sabaya ambaye kwa sasa hivi bwana kahukumiwa miaka 30 jela.
Okay. Alikuwa mheshimiwa Sabaya.
Ameamua kuvujisha video ili watu waamini zaidi.
Sawa sawa.
Unajua mambo tena bila kuona video, labda watu wanaweza kusema tafuta kiki.
Watu ni kama ni kiki.
Wasanii bwana nyie, yani hadi kwenye mambo mazito nyie mnataka mpitiemo tu.
Nyie mnataka mtembee na upepo yani wa ajabu. Mna vitu vya ajabu sana.
Mna vitu vya ajabu ajabu.
Sawa.
Sasa ameamua hapa kuposti video.
Okay.
Tuiangalie hapo kwanza hapo video, alafu tuangalie nini ambacho wadau wameweza kusema kwenye hii video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona ni kweli walikuwa na ukaribu.
Naona hapo
Alafu kuna warembo wengine pembeni.
ya wakuzidi. Sasa hapo si Official Nai alikuwa kama nani? Hapo ndo tunakuwa tunashindwa kuelewa alikuwa kama nani Official Nai. Alikuwa anafanyiwa party kama nani? Mambo kwa sababu huyu ni mtu wa Arusha, alafu huyu ni mtu wa Mbeya. Maanake hata undugu haupo. Labda ushikaji. Labda ushikaji tumesoma wote tumefanya nini? Huyu ni mtu wa Mbeya, huyu wa Arusha. Lakini hapo ndo alikuwa anakula bata kweli za Arusha na watazimisi.
Na ndio Official Nai anasema tutazimisi.
Sana bata za Arusha.
Kalima Story akaja akasema da, alafu akanyosha mikono juu. Nimekubali naye.
Kama nyinyi ni moto.
Nimekubali naye.
Hadi viongozi yani chini kwa chini zile unajua viongozi wanatafutaga watoto chini kwa chini. Hakuna kujionyesha. Mtoto alikuwa anakula bata na kiongozi mkuu wa mkoa wa wilaya. Hatari sana, ogopa sana DJ.
Huyu anasema mtume, kumbe. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo na huyu alikuwa anakula pesa za Sabaya.
Nakula alikuwa anafanya matumizi pesa za viongozi za serikali.
Huyu hapa anasema kwamba huyu anasema kwamba atatoka tu. Anasema kwamba hakuna hata wasiwasi, tutaenda kumtembelea Arusha. Huyu mwingine anasema kwamba amelala yo. Anasema kwamba anasema kwamba mtasahau tu, siku si nyingi Watanzania tena. Mbona nawapa wiki moja tu hii. Mtakuwa mshasahau kila kitu.
Maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine asivyo watamuongelea kwa sababu
Watamuongelea kwa sababu si bado ni taarifa ya moto. Mange Kimambi anasema kwamba Sabaya unatoka nikiwa na miaka 71. Na nitakuwa na posti wa wajukuu zangu tu. Kipindi hicho nitakuwa nishaacha kuposti picha Mange Kimambi.
nani huyo?
Kwamba Sabaya anatoka gerezani nikiwa na miaka 71 na nitakuwa na kwenye peji yangu nitakuwa na ujukuu tu. Kwa maana yake naamini atakuwa yeye ashapata ujukuu, wakina si wakina Kenzo watakuwa wameshapata watoto wakina yule Sini Boke yule atakuwa na mtoto pia. Na kwa hiyo maana yake wote atakuwa na posti wajukuu zake, ndio Sabaya anatoka yeye akiwa na miaka 71.
Kwa sababu kwamba sasa jamani, ilikuwaje dada Nai wakati nasikia huyu jamaa michezo yake maarufu ilikuwa ni kwa
Ni hatari, mbona vitu vingi sana yani jamaa atakuwa na kesi ya nyingi sana. Unasikia kwamba mtu unafungwa tena unaitwa mahakamani tena una kesi nyingine.
Ishakatokea.
Si ndio hata yeye sio maana yake bado ana kesi nyingine ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo alioshtakiwa mpaka anahukumiwa ni amehukumiwa kwa kosa la kunyang'anya fedha kwa kutumia silaha. Kwa hiyo ile ya uhujumu uchumi iko kando.
Kwa kuna kesi nyingine tena bado anapambana nao tena nyingine.
Kuna kesi kama tatu za mshikaji kwa sababu miaka kama angepigwa miaka yani ni kama si wanaambia si mara 120, yani ana makosa makubwa ambayo ni makosa ya jinai miaka 30. Kwa hiyo yule hata akirudi
Kwa sasa hivi kumbe bado kuna kesi ambayo tena anapambana kuimaliza tena.
ya uhujumu uchumi yeye, kwa hiyo maana yake hiyo ni kesi ambayo ya kwanza imetoka na hakimu kashahukumu.
Na yenyewe inaweza ikatoka ile na hukumu yake tena.
Na yenyewe kesi na kwa maana yake inategemeana sasa kama atarudi ashtakiwe au anaweza kashtakiwa tena kule kule akaongezewa miaka. Au hapo sijui itakuwaje. Lakini sasa nahisi wanasema kama mtu kesi ndio faili ndugu yangu, sasa kulifunga si ni kazi kishafunguliwa yani.
Hawezi akazipotezea.
Kwa hiyo itakuwa labda itokee tu namna. Kwa hiyo anaweza katoka tena pap anafikia sasa miaka 30 amemaliza, mahakamani unahitajika kwa kesi ya uhujumu uchumi ya mwaka 2021 ambayo ishakufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tena akachukua tena anahukumiwa. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ana kesi nyingi nzito. Kwa hiyo ni kesi ambayo ya kwanza ameweza kuhukumiwa bado nyingine.
Mimi nilikuwa nafikiria zote. Mimi siasa mwanangu sifuatiliage bwana.
Hamna. Fuatilia vitu vya muhimu sana. Kwa sababu kuna kesi ambayo waliahirisha kwa sababu walikuwa wamekosea jina. Walikuwa wamekosea jinsi ya kulijia. Wakasema kwamba hii inabidi hadi ije irudiwe. Na kuna kesi nyingi sana kubwa kubwa. Kubwa nzito mshikaji.
Huyu hapa anasema kwamba mume mtarajiwa wa mtu kumbe tena alikuwa na Nai. Mdada wa watu wafanye tu kuolewa jamani, hakuna mtu wa kusubiri hapa.
Kama unamsubiri Nai, kama ulikuwa unamsubiri alafu ndo tabia zake hizi, kumbe alikuwa na kina Nai anakula bata tena na inabidi sasa nawe ufanye maamuzi mazito uweze kuachana naye kabisa.
Watu ni wajinga hii dunia. Eti mume wa mtu leo.
Mtarajiwa wa mtu. Kumbe alikuwa bado alikuwa anatuchepuka kwa mbali, ana enjoy maisha. Haya bana.
Haya mambo ni mazito haya.
Sana.
Haya mambo ni mazito sana.
Okay.
So jamani, hizo hapo hivi ni huyu hapa anasema mama kumekucha anasemaje, kumekucha wameshindwa kujizuia.
Wameamua kujitokeza. Wameamua kujitokeza kwamba sisi pia tulikuwa tunahusika kwenye kula bata, kula pesa za serikali za wananchi.
Eti hapa anasema kwamba kamatwa wakasaidiane hiyo miaka.
Kupigwa hata miaka 15 15.
Anasema kwamba DJ walete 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 uwanjani.
Watakuja tu, watazidi kuwa wengi. Anashangaa mwingine anajitokeza nakwambia na mtoto wake. Unajua wanatokeaga hivyo. Mimi na mimba yake, mimi na mtoto, mimi na nini. Kwa hiyo mambo yeah, watu wanaweza akatumia upepo.
Ili mradi tu mtu awe maarufu.
Na akitokea hata mtu mimi na mtoto wake, mimi na nini, wanaweza kumhurumia hata kumsaidia hata serikali kwamba sasa huyu kweli inaonekana ana mtoto kachanga, tumsaidie.
Huyu hapa anasema kwamba mkwe ana taarifa jamani kuhusu hilo bata. Atashtakiwa naye kwamba mkewe ana taarifa kuhusiana na hilo bata.
Okay.
Angalie naye asije akashtakiwa.
Asijifanye naye anatia huruma, kumbe anazidi kuja yule mchumba wake, lakini kashatoa mahali nini, kwa hiyo bado tukufunga ndoa.
Lakini yule ni mchumba. Kwa hiyo ni mke.
Ile inaweza kama mke wake sijui.
Anaweza akamshtaki naye.
Kushtaki hapo ni kazi.
Nilikuwa natembea na mume wangu.
Hawezi, sidhani. Kwanza kutoka wapo tu wengi ambao walikuwa wanafanya na kukutana nao, lakini ndio hivyo.
Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema huyo naye ni mpumbavu sana. Kwa sababu kwamba tayari warete kwamba tayari wale toruka. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba Juma kama Juma, kwa sababu kwamba kaka sina maana gani? Kwa sababu kwamba kwa simulizi tamu za mapenzi mnifollow mimi jamani. Funza hata namna ya kutongoza na nini au sio?
Hadithi za mapenzi, unakuwa na hadithi ya mpenzi wako. Hapo zamani kulikuwa na watu walikuwa wanapendana hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba huyu awekwe ndani, ataisaidia polisi. So hizo jamani ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.